Kumbuka kabisa na kuita tena Lulu. Jina ambalo
Ni moja kati ya madini hayo.
Mimi na rafiki yangu mmoja yuko Kenya anaitwa Lulu Hassan. Sasa nikitaja Lulu wa mara nyingi nakumbuka Lulu.
Yule.
Abe.
Tulizungumza hapa kama unakumbuka vizuri kabisa, tulizungumza hapa, nilikuuliza kuhusiana Lukamba ni nani yako, ukaniambia ni kaka yako na unaweza
Mm. Mm.
Besti yako sana.
ukashika simu zake na ukajitumia pesa na ukaweza kumpa ushauri, lakini ninarejea tena hapa hapa kukuuliza, je, anamfahamu shemeji yake?
Mm. Mm. Sasa na mimi kabla ya kukujibu naomba umpigie umuulize.
Subiri kabla ya kunijibu.
Yaani mchina mweusi katambulishwa kwa shemeji yake.
Ehe,
Maana mambo yasije kawa mambo ikawa mambo mamboni.
ehe, hapo hapo tulia, namtafuta
Mambo mamboni.
Mambo yakawa mamboni, yani yakawa ndani ya mambo kuna mambo.
mambo yakawa mambo, namtafuta Lukamba hapa kama anamfahamu shemeji yake.
Shemeji yake ni hao mweusi.
Nia.
Ni hao mweusi. Anamfahamu ni hao mweusi.
Ni hao.
Ni hao.
Halo.
Halo. Halo, habari?
Nzuri. Lukamba, mimi naitwa Mariam wa Migomba kutoka Bongo FM katika kipindi cha Kijora.
Ndio.
Kuna siku nilizungumza na Lulu, aunty Lulu, nilizungumza naye akawa anasema wewe ni rafiki yake kupitiliza, anaweza akashika simu zako, anaweza akachukua pesa, anaweza kufanya kitu chochote simu yako, na mko mnakaa pamoja kupika kupakua.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia sio mpenzi wako, basi hakujibu sahihi. Lakini hapa nimemuuliza katika uhusiano ambao yuko na mchina mweusi, je, kakaako Lukamba anafahamu?
Eh,
Ndo akanambia hebu jaribu kumpigia. Sasa nataka kujua shemeji, unafahamu Shemela?
Unamfahamu Shemela?
mimi kwanza Lulu waga anajuaga mimi huwa ni mtu huwa na misimamo sana.
Mm.
Ni mtu ambaye huwa na misimamo, ni mtu ambaye huwa si yani huwa mahusiano mimi hajawahi kunileteaga mahusiano, unajua eti direct hapo kaniletea mahusiano bwana mwana kaka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na huyu ni huyu, na hajawahi muda mrefu sana.
Mm.
Lakini juzi juzi nikawa namuona anakuja ruti za mimi nakaa Goba huko.
Mm.
Sasa naona anakuja tena maeneo ya Goba, anakuja naona nikamwona huyu binti mbona anakuja alafu kimaana najua mimi niko hapa, lakini hapa kama amechenga chenga kidogo kama ameingia mitini, nikamuuliza nikamwambia wewe una bwana mpya?
Mm. Mm.
Nikamwambia una bwana? Sasa ananikwepa anakopa kopa, baadaye akaniambia kweli kaka, mimi nimeona na nini nikae tu hapa na mchina mweusi kwa sababu ananipenda hivi na hivi, ananipenda tunaelewana. Nikaambia kweli kweli, mimi huwaga na siku zote huwaga naambia ishini na watu ambao wanawapenda na wanawathamini na wako willing kujitoa kwenye kila engo yoyote ya maisha yenu, yani msiwe ni watu ambao mnatumika ovyo ovyo, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Basi akanielewa, akanielekeza, mimi nikaa nimemuelewa. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye penzi zito,
Mm.
Shata shata.
sio la kawaida.
Mm. Na hamjawahi kuwa na uhusiano wowote na Lulu, kwa sababu alikuwa anazungumza vitu vingi ambavyo vya kwako, lakini tukaweza kudauti huyu vitu hivi
Huu wasichana wa kawaida kweli huu?
Sasa mimi Lulu mwanzoni kabisa mimi wakati ananijua hakuja kwa engo ya mapenzi, mimi alikuja kwa engo ya kaka, unaelewa?
Mm. Mm, mm.
Mimi ni mtu ambaye ukija kwenye engo ya ukaka na udada, na mimi naivaa hivyo hivyo, yani tunaenda hivyo hivyo, siwezi kukuvunjia heshima hata siku moja.
Mm.
Mimi sijawahi kumvunjia heshima na wala yeye hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja, hata siku moja haijawahi kutokea, hata siku moja haijawahi kutokea kuvunjiana heshima kiasi hicho, yani haijatokea.
Mm.
Na yeye kwanza, hata mimi hata maongezi yangu mimi na labda na wasichana zangu wa pembeni pembeni sina nini, yani ni vitu ambavyo mimi siwezi kukaa tukadiscuss. Mimi naoga napenda tu discuss vitu vya maana.
Okay. Na mpaka inafika hatua kweli anajua password za simu zako, anafahamu namna kutoa pesa. Mbona kama ni udada ambao ulipitiliza?
Hapana, sasa unajua kwenye maisha kila mtu kuna the way vile ambavyo anakuwa yuko anajitoa na wewe, kuna vitu vyako, kuna nini, kuna namna unamuona mtu.
Mm.
Unajua Lulu, mimi ni mtu ambaye nimeshampima vitu vingi. Kwa hiyo nimeshampitisha sehemu ambazo yeye mwenyewe hajui.
Mm.
Sijai kumwambiaga hata leo, mimi nishai kumfanyaga na anajua kabisa hivi hii nampima hapa nimuone roho yake iko vipi, nimeshamfanyia mitego mingi. Lakini ni mtu still ambao unamuona yuko pamoja na wewe kwenye shida, kwenye raha, kwenye kila kitu. Ni mtu ambaye ameamua yani kwamba mimi nakufa na wewe. Wewe ni kaka yangu, mimi la pambo langu, la kwa ni hivyo, na mimi pia ni mtu ambaye nimemsupport sana. Kwa hiyo anaheshimu ule mchango ambao mimi nimeufanya kwake yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi saa nyingine naweza nikamwambia bana, nenda nitolee pale hela. Lazima ajue password yangu. Lazima kuna hiki account, vitu vyangu na vitu vingi anavijua yeye, anavijua sana. Kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana.
Ana wa tarehe ya kuzaliwa ya mama eh?
Asante sana, nashukuru sana.
Aya, asante.
Kwa hiyo ina maana shemeji kutoka hapa anaenda kula keki?
Ni mama yake, mama yake.
Mama ipo Kigoma.
Ah, na Lukamba yupo Kigoma.
Yuko da.
Sasa maana yake si anaweza akakalia bichi.
Yuko da.
Yeah, kaboba.
Asante,
Eh?
Siwezi.
asante Lulu.
Abe.
Tayari ili swali limejibiwa na Lukamba. Lakini nataka sasa kujua utofauti wa mchina mweusi ni upi na watu wengine ulikopita.
Yani leo interview leo naifanya.
Aibu ya nini sasa?
Au kwa sababu ina maana asingekuwepo hapo usingekuwa na aibu.
Yaani unajua
Au tumweke nje kidogo.
Hapana.
sisi wanawake tuna tabia moja, tuna tabia kukaa sehemu tunaambizana sasa, yaani mimi wakati ule nilivyokuwa na kaboba, kaboba we amfikii mchina mweusi.
Hapo ungesema sasa mfano.
Sasa sema.
Mfano. Umeona amfikii. Uongo Lulu hivi vitu sisi wanawake.
Kweli, kweli.
Unajua sisi wanawake ni vitu vyetu hivi tunapenda kuvizungumza.
Basi mimi naongea msiniangalie usoni. Aniangalie Damaliam peke yake.
Aya.
Wewe msiniangalie usoni.
Mimi namwangalia shemeji hapo.
Haya, muangalie.
Eh.
Cha kwanza mimi siaminiki katika mapenzi kama kuna umri, sawa? Cha pili, mimi kwangu sio mtoto kwa sababu si ananiridhisha.
Ehe.
Mimi sana nishadate na watu wengi, lakini nikikuta mwanaume ambaye uko legelege, yani hauwezi mapenzi ndugu yangu, na kucancel hata kama uwe star vipi au uwe mzuri vipi. Alafu kitu kingine, Mchina ni mtu ambaye anapenda afu anajali, afu anajua mapenzi.
Sio utoto labda pengine namna gani vipi ndio maana kuna message nyingine unazifumania.
Hamna bwana, hata mimi si nishapitaga huko.
Ah, kweli.
Kwa hiyo yupo naye kwenye hatua hizo. Kwa hiyo hata kama tutagombana kuachana hatuwezi.
Kwa hiyo ina maana kiumri,
Sio ngoja kwanza maneno. Sio kwamba kwa sababu ni penzi jipya na lina miezi kadhaa, kuna huo ujoto joto wake, kuna hali yani chochote kinaweza kikatokea huko baadaye.
Vingine vinavumilika, lakini mwanaume ambaye amridhishi mwanamke wake chumbani, huyo sio mwanaume. Kwa hiyo elewa hilo.
lakini tunarudi kiumri, mtu ne, mchina mweusi, kusema mtu mweusi, mchina mweusi ni mdogo, lakini ana upeo nafikiri pia wa maisha, mipangilio, tukiachilia yote hayo,
Sawa kabo. Ndio.
Faraja ipo, kujali kupo.
faraja ipo. Ehe. Lulu, Lukamba ni kaka yako. Lakini ilipotokea sakata lake sasa lile la kuvuja video zake, wewe kama dada ulilipokeaje na ulimshauri nini?
Cha kwanza mimi naendaga na mtu na mudi yake. Kama ningeona Lukamba anaumia analia, na mimi ningekuwa nalia. Japokuwa kiupande